Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, Muthurwa.
Bwana Yesu asifiwe Muthurwa.
Hallelujah, Muthurwa.
Haleluya Muthurwa.
My name is Overseer Jacqueline.
Ndiye mwangalizi Jacqueline.
I come from Muhoroni
Anatoka Muhoroni kutoka jimbo la Kisumu.
in Kisumu County. I'm born again. I love the Lord so much.
Nimeokoka, napenda Bwana sana.
By the grace of the Lord,
Kwa neema tu ya Bwana
I serve the Lord as Mama Bishop in the region of Muhoroni.
na hudumu kama mama askofu katika eneo la Muhoroni.
But I was not born as Mama Bishop.
Lakini sikuzaliwa kama mama askofu.
Somebody may think that I was born again from birth.
Huenda mtu akawazia kwamba niliokoka tangia kuzaliwa kwangu.
I have a testimony.
Ninao ushuhuda.
The Lord removed me from somewhere.
Bwana aliniondoa kutoka mahali.
I was not a good girl.
Sikuwa msichana mzuri.
I started moving with men when I was in class 8.
Nilianza kuenda na wanaume nikiwa katika darasa la 8.
And when I joined Form 1, I joined the school when I was already pregnant.
Na nilipojiunga na kidato cha kwanza, nilijiunga kama tayari nilikuwa mjamzito.
And then the matron of the school, she saw some changes with me.
Na kisha yule anayesimamia wasichana kule shuleni aligundua baadhi ya mabadiliko ndani mwangu.
And then she told the head teacher.
Na kisha akamwambia mwalimu mkuu.
And then the principal sent me home.
Alafu mwalimu mkuu akanituma nyumbani.
And when I went home,
Na nilipoenda nyumbani, mamangu akanitazama.
my mother looked at me. She was a doctor.
Na kwa kuwa alikuwa ni daktari, akaniambia, Jackie,
And she told me that, Jackie, it is true that you are pregnant.
ni kweli uko mjamzito, lakini mimi ni mdogo, siwezi kubali kuwa nyanya sahihi.
But I'm young. I cannot be a grandmother now. And for that sake, I'm going to do an abortion for you.
Na kwa sababu hiyo naenda kuavya mimba kwa ajili yako.
So she took me to Kisumu
Hivyo basi akanipeleka Kisumu
in a hospital called Nightingale.
katika hospitali itwayo Nightingale.
And then she told me that Dr. Gum will help you.
Akaniambia Daktari Okumu atakusaidia.
A time came when Dr. Gum called me to the
Wakati ukawadia, nikaitwa na Daktari Okumu pale kwenye chumba.
inside a room. And then Daktari, he told me that, Jackie, so you need to go back to school and I want to help you.
Na kisha daktari akaniambia, Jackie, unastahili kurudi shuleni na ninataka nikusaidie.
Your mother is a good friend of mine.
Mamako ni rafiki wangu mzuri kabisa, lakini kabla nifanye hii,
But before I do this thing, I need to touch your body a bit,
nataka niguze mwili wako kidogo
to put in a certain stature
ili nikuweke katika mahali pahali, alafu kuavyaji mimba iwe kufanikiwa.
that the abortion may be successful. I was 15 years by then.
Nilikuwa miaka 15 wakati huo.
And so the doctor started touching myself, my body.
Alafu daktari akaanza kuniguza mwili, akaniguza, akalala na mimi.
He touched me and then he slept with me. I didn't know that he was sleeping with my mother.
Sikujua kwamba alikuwa analala na mamangu vile vile.
And then he told me, don't share it with your mom.
Alafu akaniambia usiambie mamako.
And I did not share.
Nami sikumwambia.
My mother died without knowing this.
Mamangu akafa pasipo kujua hii.
And then he did what he was supposed to do.
Alafu akafanya kila ambacho alifaa kufanya.
And then we came back home.
Alafu tukarejea nyumbani.
My mother told me, Jackie, when you'll start feeling some pain,
Mamangu akaniambia ya kwamba Jackie, utakapoanza kuhisi uchungu fulani,
just come at B4's house.
ya kwamba enda tu pale katika nyumba ya B4.
She had a boyfriend called Langat.
Alikuwa na mpenzi wake aitwaye Langat,
And the door was written B4.
na lango liliandikwa B4.
So we used to call him B4.
Hivyo basi tukamuita B4.
So she told me that when you feel some pain, just come to B4's house.
Akaniambia ukihisi uchungu fulani njoo tu katika nyumba ya B4.
I started feeling some pain.
Nikaanza kuhisi uchungu fulani, alafu nikaenda katika nyumba ya B4.
And then I went to B4's house. I felt that pain.
Nikauhisi huo uchungu.
It was too much pain.
Ulikuwa ni uchungu kabisa.
And I started crying.
Nikaanza kulia.
I remember I was crying.
Nikikumbuka nikilia,
And my mother was also now crying.
na mamangu vile vile akawa analia,
Because I was now, the blood was coming out from my mouth
kwa kuwa nilikuwa nikitoka damu kwenye kinywa na hata kwenye mapua.
and my nose. And the only thing I heard my mom say,
Na kile ambacho nilisikia mamangu akisema, nimemuua.
I've killed her. I've killed my only daughter.
Nimemuua binti wangu wa kipekee.
Since I was her firstborn and her only daughter.
Na tangu nilikuwa na binti wake wa kipekee, na niliposikia kilia pia nami nikalia sana.
And when I heard her crying, I also cried a lot. And then I heard her telling before,
Alafu nikasikia mamangu akiambia before ya kwamba nahitaji kuleta ambulensi,
now I need to call an ambulance. It's better she dies in an hospital than dying here.
angalau afe pale hospitalini kuliko kufa hapa.
So she called an ambulance.
Akaita ambulensi, lakini kabla ambulensi kuja, mtoto akatoka.
But before the ambulance came, the baby came out. The baby was a boy, 6 months old.
Na alikuwa ni mtoto kijana, Alikuwa ni mtoto mvulana, alikuwa akilia.
The baby was crying. And then she told me that, Jackie, the neighbors will hear the voice.
Akaniambia kwamba Jackie,
Majirani watasikia sauti.
I need to put a strapping.
Nahitaji kuweka mkanda.
I need to strap the mouth so that they cannot hear the voice.
Nahitaji kupata kuziba mdomo ili kwamba wasisikie sauti.
So she did it.
Kwa hivyo akafanya,
And then she placed the baby outside.
na kisha akaweka mtoto nje.
And she told me that, Jackie, baridi itamuua haraka.
Na akaniambia kwamba Jackie, baridi itamuua haraka.
The baby did not die immediately.
Mtoto hakukufa ghafla,
And then she took cold water from the fridge and poured on the baby.
lakini akachukua maji baridi kutoka kwa jokofu na akamwaga kwa mtoto.
I still remember the baby was doing like this, and the stomach was doing like this.
Bado nakumbuka mtoto alikuwa akifanya namna hii na tumbo ilikuwa ikifanya namna hiyo.
And after a short while, the baby died.
Na baada ya muda mfupi mtoto akafa, na mtoto alikutupwa, akatupwa kwa shamba la miwa.
And the baby was thrown in a sugar plantation. I went on with my life.
Nikaendelea na maisha yangu, nikarudi shuleni, nikapokelewa shuleni.
I went back to school. I was received back to school. When I reached Form 3, I conceived again.
Wakati nilifika kidato cha 3 nikapata tena mimba.
And this time my mother said, oh, Jackie, I'm not going to repeat it.
Wakati huu mama yangu akasema, sasa mimi sitarudia tena,
You almost died last time.
karibu ukufe wakati uliopita,
Just give birth and then I'll take you back to school.
wewe zaa tu nitakurudisha shuleni.
And then I gave birth to my firstborn.
Kisha nikamzaa mzaliwa wangu wa kwanza.
After 3 months, my mother died.
Baada ya miezi 3 mama yangu akafa.
I was not a good girl.
Sikuwa msichana mzuri, na hakuna yule mtu alitaka kuhusiana na mimi, si hata nyumbani kwetu.
And nobody wanted to relate with me. Not even in our home. Nobody wanted to see me around.
Hakuna mtu aliyetaka kuniona nyumbani.
I started walking here and there.
Nikaanza kutangatanga hapa na pale.
I rented my house at the age of 19.
Nikapata kukodisha nyumba kwa miaka 19.
I was staying with my baby.
Nilikuwa nikikaa na mtoto wangu.
After 1 year, I conceived again and gave birth to my second born.
Baada ya mwaka mmoja nikapata mimba nyingine na nikazaa mzaliwa wangu wa pili.
I continued with life, sleeping with men.
Nikaendelea na maisha, kulala na wanaume.
I conceived again and gave birth to a baby girl.
Nikapata tena mimba na nikazaa mtoto msichana.
I conceived again.
Tena nikapata mimba.
But I said to myself, this time around, I'm not going to keep this baby.
Lakini nikajiambia mwenyewe, wakati huu sasa mimi sitamkana mtoto huyu, lazima niavye tena.
I must abort again. So I did the abortion again.
Kwa hivyo nikaavya mimba tena.
She was a baby girl, 5 months old.
Alikuwa mtoto msichana, miezi 5.
Immediately, 3 months after the abortion, I conceived again.
Ghafla tu, baada ya miezi 3 baada ya kuavya mimba, nikapata tena mimba.
I gave birth to a baby boy.
Nikazaa mtoto mvulana.
2 months, 9, 2 months, 6 weeks, 2 months, 6 days, I do remember.
Miezi miwili majuma 6,
When my baby was still young,
wakati mtoto wangu alikuwa mchanga, nikapata tena mimba
I conceived again. And I gave birth to the 5th child.
na nikamzaa mtoto wa 5.
And so life was complicated.
Na kwa hivyo maisha yalikuwa ni changamano.
I could not feed these children.
Sikuweza kuwalisha watoto hawa.
Nobody wanted to welcome me.
Hakuna mtu alitaka kunikaribisha.
I started walking around, sleeping with men.
Nikaanza kutembea tembea tena, kulala na wanaume.
Somebody, I want to tell you, sleeping with different men is not easy.
Mtu nataka nikwambie, kulala na wanaume tofauti sio rahisi.
It is not something easy. I always say it is not easy.
Si kitu rahisi. Kila mara nasema sio rahisi.
It was not easy for me.
Haikuwa rahisi kwangu.
I used to sleep with different men to get food for my children.
Nilikuwa nikilala na wanaume tofauti ili kwamba kupata chakula kwa watoto wangu.
At one point, I remember,
Kwa wakati mmoja nakumbuka niliongea na mwanamume mmoja na kisha tukakubaliana naye ya kwamba anaenda kunilipa shilingi 500.
I talked to one man, and then we agreed with him that he was going to pay me 500 shillings. He slept with me the whole night, but paid me 200 shillings.
Akalala na mimi usiku wote, lakini akanilipa shilingi 200.
When I asked for my balance, alinipiga kweli kweli.
Wakati niliuliza ile bakshishi, akanipiga kweli kweli.
And when I came back home, my children asked me, Mama, what has happened to you?
Na niliporudi nyumbani, watoto wangu wakaniuliza, mama, nini kimekufanyikia?
I told them that I fell down.
Nikawaambia kwamba nilianguka chini.
I could not tell them the business.
Singeweza kuambia ile biashara, singeweza kuambia chochote.
I could not tell them anything. I only told them that I fell down.
Niliwaambia tu nilianguka chini.
And they asked me, Mama, mtu akianguka na furafura kila mahali.
Na wakaniuliza, mama, je, mtu akianguka hufurafura kila mahali?
I did not talk to them.
Sikuongea na wao.
Life was complicated.
Maisha yalikuwa magumu.
That was the order of the day.
Hiyo ndio ilikuwa sasa mpangilio wa siku.
You smile with everybody.
Unatabasamu na kila mtu, unatabasamu na kila mwanaume, awe mrefu mfupi, awe mweusi ama udhurungi, Almradi upate kitu.
You smile with every man. Whether tall or short, black or brown. So long as you Get something. I really suffered.
Niliteseka kweli kweli.
I remember I really suffered so much.
Nakumbuka niliteseka kweli kweli.
Hata watoto wangu wakaacha shule.
Hata watoto wakaacha shule.
And it is known wakakuwa chokora.
Na inajulikana wakakuwa chokora.
Walikuwa wanaokota chuma.
Walikuwa wakiokota chuma.
When they sell, we get something to eat.
Na kisha wanauza, tunapata kitu cha kula.
But one day, there was a meeting, a certain crusade.
Lakini siku moja kulikuwa na mkutano katika hadhara fulani kama huu hapa leo hii.
Like this one here today. And then they were worshiping the Lord.
Na walikuwa wakimwabudu Bwana.
I found myself crying in my house.
Nilijipata ninalia katika nyumba yangu.
I told the Lord, I'm tired.
Nikamwambia Bwana, nimechoka.
Jehovah, I'm tired.
Jehova, nimechoka.
I'm tired of this life.
Nimechoka na maisha haya.
It was too much.
Ilikuwa imezidi kabisa.
I stayed for 14 years without going home.
Nikakaa miaka 14 bila kwenda nyumbani.
That's because they told me we don't want to see you.
Kwa sababu waliniambia hawataki kuniona.
After all, this is not your original home.
Hata hivyo hapa si nyumbani kwako asilia.
Your mother was married with you.
Mama yako alikuwa ameolewa.
Don't ever come back.
Alikuja na wewe.
Don't ever come back.
Usirudi hapa tena.
So I never tried.
Kwa hivyo sikujaribu.
I never went back.
Sikuwahi kurudi tena.
I was struggling alone.
Nilikuwa nang'ang'ana peke yangu.
All alone by myself.
Peke yangu mwenyewe.
But on that day that I heard what the Lord is doing,
Lakini siku hiyo kile ambacho nilisikia, kile ambacho Bwana anafanya, namshukuru Bwana sana.
I thank the Lord so much. I give glory to Jesus of Nazareth.
Nampatia Yesu wa Nazareti utukufu.
He saw me through and gave me salvation.
Aliniwezesha na akanipatia wokovu na nikaokoka na nikatembea na Bwana.
And I was born again. And I walked with the Lord. After a short period, after 4 years, I was married with all my children.
Baada ya muda mfupi, baada ya miaka 4, nikaolewa na watoto wangu wote katika harusi kuu,
A powerful wedding in the ministry of repentance and holiness.
katika huduma ya toba na utakatifu.
Watoto wangu wanaenda shule wote.
Watoto wangu wote wanaenda shule.
My firstborn ameingia first year sahi.
Mzaliwa wangu wa kwanza ameingia chuo kikuu na mzaliwa wa mwisho ako grade ya 5.
And the lastborn is in grade 5. I thank the Lord so much.
Namshukuru Bwana sana.
What the Lord can do, no man can do.
Kile ambacho Bwana anaweza kufanya, hakuna mwanadamu anaweza kufanya.
The Lord can change a situation.
Bwana anaweza kubadilisha hali yako.
The Lord can do anything to anybody.
Bwana anaweza kufanya chochote kwa mtu yeyote.
Mdhurwa, I'm calling you out.
Muthurwa, ninakuita uje.
Labda unapitia sana.
Pengine unapitia sana na umekataliwa na ukasema tangu lini?
And you have been rejected. And you say, since when? It was like this crusade that the Lord helped me.
Ilikuwa kama crusade hii, lakini Bwana akanisaidia.
He can help you today.
Anaweza kukusaidia leo na inawezekana bado.
It is still possible. I give you all glory, Jesus.
Nampatia Yesu utukufu wote.
Thank you so much, my Father.
Asante sana mabwana wangu.
Thank you for remembering me.
Asante kwa kunikumbuka.
Today I'm a mama askofu.
Leo hii mimi ni mama askofu.
Ukisikia tutakula na waheshimiwa.
Ukisikia tutakula na waheshimiwa, imenifanyikia.
It has happened to me. The Lord has clothed me.
Bwana amenivalisha.
The Lord has been so faithful.
Bwana amekuwa mwaminifu sana.
We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you. Jesus, we See